Maisha ni kujituma, maisha yana changamoto mbalimbali, lakini maisha yanakuwa na changamoto nyingi zaidi pale unapokuwa na familia. Sasa muone baba huyu. Baba huyu ameamka alfajiri na mapema kutoka nyumbani kwake akielekea kwenye kibarua ambacho hatujui alikipata lini. Lakini baba huyu anapofika kibaruani anakuta mvua inanyesha kwa kiasi kikubwa. Baba huyu kwa kuijali familia yake na kwa kuona umuhimu wa kufanya majukumu yake, akaweka nguo zake pembeni, akaanza kufanya kazi na mvua. Lakini anarudi nyumbani muda wa jioni akishavaa nguo zake nzuri, akiwa ana chochote kitu mfukoni baada ya kibarua kikubwa wakati wa mvua. Ila baba huyu anavyofika mlangoni kwake anagundua kwamba kuna viatu ambavyo vinaashiria ni vya wanaume. Anahakikisha, anaona kweli ni vya wanaume na yeye hana miadi na mtu. Kwa hiyo anachokifanya ni kuelekea katika sehemu anapoweza kuona nini kipo ndani.
Huku hiyo unaenda hivi.
Maskini ya Mungu, anagundua kuna wanaume wawili wanamwangalia mke wake mapaja, wanampapasa, wanamgusagusa, anachanganyikiwa.
Hiyo unaenda unaanza
Anarudia kwa mara ya pili, anaona mbona bado anaendelea na kitu kile kile, anachanganyikiwa zaidi.
umeona huu mguu uliko chukua kwa mguu unachukua, umeona sasa?
Mzee anakimbia mbio ili kuangalia ni nini kinachoendelea ndani. Hatari sana, hatari sana.
Itakupa umaskini bwana.
Basi ushtukaji huo wa mwanamke unamfanya agundue kwamba ni kweli hawa hawafanyi kitu kingine ila tu ni mwanamke anakuwa sio mwaminifu. Lakini mzee anaweza kuidhibiti hasira na kuimudu hamaki yake, anatulia, anakaa chini.
Kwani vipi mama nani?